Praise the name of the Lord. Wacha nichukue nafasi tena kuwakaribisha kwa our Sunday online service. And we thank God for such an opportunity. Niseme ya kwamba naitwa Mutegi Paul na nimeokoka, Yesu ni Bwana, kutoka kanisa ya Karama Full Gospel. Na niseme ya kwamba tena ni asante kwa wale ambao wanatusikiza na wale ambao wamesubscribe to our YouTube Karama Full Gospel. Tunakupenda sana na Mungu awabariki. Wacha nilete neno la Mungu kwa ufupi siku ya leo kuhusu tunatumikia Mungu anayetengeneza barabara. Oh, we serve a way maker God. We serve a way maker God. Tunatumikia Mungu anayetengeneza barabara pasipo na barabara. Nasema ya kwamba tunapoendelea kusukuma ili gurudumu la maisha, na pahali unafika na unaona ya kwamba ni kama umefika mwisho, ni kama hakuna barabara ya kupita tena. Unapoendelea na haya maisha, tuseme hata ni masomoni, inafika mahali unaona ni kama hakuna kuendelea. Iwe ni pale nyumbani, hata kwa biashara zako, inafika mahali unaona hii biashara ni kama nimefika mwisho, ni kama nimeweka full stop, siwezi endelea tena, hakuna barabara, siwezi jua nifanye nini, siwezi jua nifike wapi kutoka hapo, sababu kulingana na mifikira na vile binadamu wameumbwa, kuna mara inafika bila Mungu kuuzika, unaona wewe ni kama umeisha. Iwe hata ni kwa ndoa, iwe hata ni kwa watoto wako, unaona ni kama wamefika mwisho, wamefilizika. Lakini nataka kukumbusha Jumapili ya leo, tunatumikia Mungu anayejua kutengeneza barabara pahali ambapo hakuna barabara. Huenda ikawa wakati umefika mwisho, umeona hapo ndio mwisho wako, kumbe ndio mwanzo wa Mungu. Ndio Mungu anataka uanze barabara ingine itakayo kupeleka pahali unapoenda. Niwakumbushe watu wa Mungu mnayenitazama na kunisikiza, usikawahi lose hope in this life because you have a maker, you have a God who can make a way for you. Wacha nikwambie, ukisoma maandiko kutoka katika kitabu cha Exodus ama Kutoka 14 verses number 10 to 22, utaona jinsi wana wa Israeli walivyotoka Misri tayari kufika nchi yao ya ahadi ambao walikuwa wamepewa na Mungu. Na ikafika mahali wakati wametoka pale wakakuta Red Sea iko pale. Maandiko unasema ya kwamba na Mungu akafanya moyo wa Firauni kuwa mgumu mpaka akapanga kuwakimbiza ndio awachukue awarudishe tena wakafanyie ile kazi walikuwa wanawafanyia. Bible inasema wakati wamefika pale, maji ndio hiyo Red Sea hawezi cross, na hawa wa Misri pamoja Farao na jeshi lake wako nyuma yao, wanataka wakurejesha. Imefika time na wakafikiria kwamba what shall we do? Hakuna barabara, hatuna pahali pa kupitia, tufanye nini? Mpaka wakafika mahali wakaanza hata kuzungumzia wakimama, hata kwa mtumishi wa Mungu Musa, wanamuuliza Moses, ulituleta tukufe huku, kwani hakukuwa na kaburi huko kwetu huko Misri utukufe pale, ndio ukatuleta hapa tukuje tukufia hapa jangwani? Ni kwa nini ukatuleta hapa? Mtumishi wa Mungu Musa akaenda mbele zake Mungu na kuanza kuomba. Anaanza kumulilia Mungu, na ndiposa Mungu akamtokea na muuliza Musa, unalilia nini? Ambia wana wa Israeli waende mbele. Kile hawa wana wa Israeli hawakujua ni ya kwamba wako na Mungu anayetengeneza njia. Kuna Mungu ambaye anajua kuseparate maji na kutengeneza barabara pale. Na ndiyo akamwambia, ambia wana wa Israeli wasonge mbele, waambie haina haja wakae hapa kuzungumza au kumama na kumabula round, waambie waende mbele, mimi niko tayari, nitawatengenezea njia. Na Biblia inasema ya kwamba ndiye akamwambia, inua mkono wako na hiyo fimbo iliyo mikononi mwako, gusa yale maji. Na maandiko inasema wakati Musa ameinua fimbo yake na kugonga yale maji, ikaseparate, ikacreate ukuta pande hii na ukuta pande ingine wa maji, wana wa Israeli wakapata mahali na wakapata kupitia. Niwakumbushe watu wa Mungu, hata wewe inaweza kuwa umefika mahali unaona ni kama hakuna njia, unaangalia nyuma unaona kuna maadui wanakuja, unatizama mbele unaona kuna maji, inaweza kuwa ni maji tofauti tofauti. Kwa haya maisha kila mtu hupitia maji yake, kwa haya maisha kila mtu huwa na maadui wake. Bible inakuambia siku ya leo tunatumikia Mungu anayejua kutengeneza njia. Alifanya moyo wa Firauni kuwa mgumu, ndiye akapatia utukufu jina lake. Huu Knows kama Mungu akufanya hiyo situation yako kuwa gumu ndiye akupatie utukufu jina lake. One thing naweza kukuambia ewe unayenisikiza siku ya leo ni ya kwamba jitie nguvu ndani yake Mungu. Ambia hiyo situation, tabiria hiyo hali yako, mwambie natumikia Mungu ambaye atanitengenezea barabara. It doesn't matter ni akina nani wamekuwa kinyume na mimi. It doesn't matter ni akina nani wamenikibisha. One thing I know, I'm serving a way maker God. Hebu nikukumbushe tena, ukisoma katika kitabu cha Yohana 20 kuanzia mstari wake wa 19, hapa ni wakati ambapo Yesu ameenda akakufa, na wakati amekufa it was on Friday, Sunday in the morning amefufuka. Unakumbuka wakati Mary Magdalene wameenda pale kuangalia mwili wa Yesu, na ndio nakuta malaika, na malaika anawaambia yule ambaye umemtafuta tayari ameshafufuka. Biblia inasema ya kwamba hata kama alienda akaambia wanafunzi wake, ilipofika jioni walijawa na woga na wakaanza kuogopa, wakaenda wakajifungia kwa nyumba. Katika hiyo hali naona walikuwa wamelock milango vizuri kwa sababu wanaogopa, they don't know what will happen, hawajui ni nini itafanyika kutoka hapo. Wakati wamejifungia kwa nyumba, maandiko inasema na Yesu akawatokea bado wakiwa wamejifungia pale, na akawaambia amani iwe pamoja nanyi. Ni kama ninauliza, Yesu alipitia wapi? Hawa watu wamejilock in, wamejifungia. Yesu alipitia wapi? Na walikuwa wamefunga milango na barabara zote ambazo Yesu angeweza ama mtu yeyote yule kuingia ndani. Kumbe Yesu hahitaji barabara ambazo zimetengenezwa na binadamu ndiye akapate kukufikia wewe. Sijui unaweza kuwa umefungiwa wapi, sijui unaweza kuwa umejifungia wapi. One thing I know, Mungu anaweza kukufikia. Kila kitu ninayojua ndani ya moyo wangu, Mungu anajua kutengeneza barabara mahali hakuna barabara. Wakati umefika mwisho, kumbe hiyo ndio mwanzo wa Mungu kutembea. Ninakuja kukutia nguvu Sunday ya leo ya kwamba kunaye Mungu anayetengeneza barabara. Huenda ikawa hata kwa Kenya, kwa taifa letu la Kenya, tunaona ni kama hakuna barabara. Ugonjwa ndio huo, kazi hatufanye, masomo hakuna, tunaona tutafanya nini kutoka hapo? Niwakumbushe watu wa Mungu, tulie na Mungu anayejua kutengeneza barabara. All of a sudden immediately unaweza sikia magonjwa imeisha. Ni nini inafanyika? Ni Mungu ametengeneza barabara. Niwakumbushe Jumapili ya leo, tuamini huyu Mungu na pia tutrust nguvu zake. Anaweza badilisha mambo all of a sudden immediately. Let us serve God. Let us commit ourselves to this God who can make a way where seems to have no way. Ukisoma tena hata wakati Peter amejipata pale korokoroni, maandiko inasema ya kwamba alikuwa James, I mean, ndugu yake Joseph, I mean, ndugu yake John alikuwa ameuawa kwa upanga. Na wakati Herode ameangalia akaona hiyo jambo imefurahisha Wayahudi wengine, akaenda pia akachukua Petro na yeye akamleta gerezani ili na afanye vile vile aweze kumuua kama vile alikuwa ameua James. Na Bible inasema, I'm reading hiyo ni Book of Acts 12 verses 1 to 12. Bible inasema ya kwamba wakati ameenda na akamuweka pale gerezani, kumbe kanisa walikuwa pale wanaendelea na maombi. Na Bible inasema ilipofika usiku, Peter alikuwa amewekwa katikati ya soldiers wawili pande hii na wawili pande hii, na milango yote imefungwa tayari kumulinda pale, angojee kama kuna amri itatolewa ndiye aende akauliwe kama vile James alikuwa ameuliwa. Bible inasema ya kwamba huo usiku kanisa likiendelea kuomba, malaika wa Mungu akakuja, na alipokuja pale korokoroni alienda moja kwa moja pahali Peter alipokuwa. Ningekuuliza, huyu malaika alipitia wapi? Askari wamesimama wanalinga lango, wanalinda lango pale. Ukiangalia tena hata ako na askari kando kando hapa, lakini Mungu hawezi zuiliwa na mipango ya binadamu. Bible inasema ya kwamba alienda akakuja akamwambia Peter, amka, vaa mavazi yako, vaa viatu, tayari kutoka. Ni kana kwamba Bible inasema Petro akaona ni kama alikuwa ni kwa ndoto, akujua hii mambo kama inafanyika. Bible inasema akatoka mlango wa kwanza akaenda mlango wa pili mpaka akafika the gate that was leading to the city. The Bible says ndiye alikuja kujua, oh, kumbe sio ndoto. Ni nini lafanyika? Ni Mungu kutengeneza barabara. Niwakumbushe wapendwa, ewe na nyinyi watu mnaoniangalia leo, Mungu anaweza kutengeneza barabara. Sitaki Umefungiwa wapi. Sitaki kujua ni maroho gani yanaenda yakitabiri utatoka pahali umetoka. Trust huyu Mungu anayejua kutengeneza barabara. Huenda ni demons to your area. Sinasema huwezi fika mbali, simekufungia hapo in that particular cage, in that particular prison. I gonna remind you today in the name of Jesus. Trust God who is not only the savior but also a way maker. He can make a way for you. Unaweza tokea, unaweza jipata pahali hujawahi fikiria utafika, sababu kunaye Mungu anayetutengenezea barabara. Kabla sijamaliza, nikubali nisome katika kitabu cha Isaia 43 verses number 1 and 2 ninapomaliza. Isaia 43. Kama uko na Biblia yako unaweza angalia pamoja nami kabla nimalize. Isaia 43 verses number 1 and 2. Bible inasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuluku e Jakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe hu wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarakisha. Uendapo katika mto hautateketea, wala mwali wa moto hautakugusa. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimekutoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Bible inasema hata unapopitia kwa moto hautachomeka. Unapopitia katika maji mengi, hiyo maji haitakubeba. Ni kwa sababu gani? Aliye pamoja na wewe ni yule ambaye anajua kutengeneza barabara. Ewe watu wa Mungu, niwakumbushe kunaye Mungu. Sijui ninazungumzia nani, sijui unapitia hali gani, nikukumbushe kwa jina la Yesu, kunaye Mungu anayejua kutengeneza barabara. Huyu ndiye Mungu tunayeamini, aliyekuredeem, aliyekuinua, aliyekufanya ukasaliwa kwa hii dunia, bado hajakuacha. Asinzii wala haendi ruhusa, kila wakati yuko macho anakuangalia. Nasema ya kwamba anaenda kukutengenezea barabara. Pahali ambapo unaona kama umefika mwisho, Mungu wetu aishie juu mbinguni anaenda kukutengenezea barabara katika jina la Yesu Kristo. Hebu na tuombe ninapomaliza. Bwana Mungu uishie juu mbinguni, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayejua kutengeneza barabara. Kuna wale Mungu wasikilizaji ambao wamekubaliana na hili neno ya kwamba maishani mwao, kwa jamii zao, masomoni, kwa biashara zao, unaenda kutengeneza barabara pahali ambapo walikuwa wamefikia mwisho. Pia mimi Mungu ninaungama na kuagree pamoja na wao ya kwamba kunazo barabara unaenda kufungua. Fungua Bwana kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Ni asante kwa sababu hujawatoa mbali ukawaleta huku kukufia jangwani. Umefanya hivi kwa sababu ulikuwa unataka kujipatia sifa. Uinuliwe na utukuzwe, na ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Nasema Mungu awabariki sana. Asante kwa kuwa pamoja nasi. May God bless you. Usisahau kusubscribe kwa YouTube yetu Karama Full Gospel. God bless you. I'm Mutegi Paul. Thank you.